Kipekee nimpongeze Mheshimiwa Rais. Kwa hakika mimi naiona kwa tofauti. Mheshimiwa Rais, kwa mara ya kwanza tunaye rais mwanamke. Kwa hiyo kwa sisi wanawake tunaheshimishwa sana. Kwa hakika anatuletea heshima kubwa. Anapokuwa anafanya mambo haya, sisi wanawake tunajivunia kwamba mwenzetu anatutengenezea njia, kwamba angalau jamii sasa inakuwa na imani na wanawake, kwamba wanawake tunaweza, wanawake hoye. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, vile vile niwapongeze watendaji. Watendaji pamoja na wengine wote wamefanya kazi kubwa sana. Nilikuwa nikitembea kule katika shule, unakuta mwalimu mkuu labda wako na walimu wenzake wako watano, lakini ana mradi mkubwa wa shule mpya, anajitoa, anasimamia mpaka tunapata vitu hivi. Sisi viongozi tunakwenda pale kwa wakati fulani, lakini yeye ni kwa daily basis, anaona simenti imepungua, vitu kama hivi anarekebisha, lakini tujue yule ni mwalimu anakwenda kufanya kazi ya uinjinia. Kwa hakika tuwapigie walimu makofi. Niwapongeze sana walimu, tunajua mlivyojitoa, tunafahamu jitihada zenu, lakini hapo hapo tutawadai matokeo mazuri, msichoke. Bado sisi tutahitaji matokeo, lakini nawapongeza sana, bila kuwasahau wakurugenzi, waheshimiwa wakuu wa wilaya. Tulikuwa tunaongea na mkuu wa wilaya Mkalama, anasema kwa mfano juzi alilala saa 9, watu walikuwa wanabeba matofali hadi saa 7 ya usiku. Sasa unaweza ukaimagine utendaji wa hali hiyo ni utendaji na utumishi wa kutukuka, na huo ndio uzalendo. Uzalendo sio kusema kwa maneno, uzalendo ni kutenda na kujitoa kwa 100%. Kipekee kabisa ni kushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa hakika umetuheshimisha. Umejitoa kwa asilimia kubwa, wakati wote umekuwa vijijini, umekuwa katika wilaya, kuhakikisha ya kwamba sisi mkoa wa Singida haturudi nyuma, bali tunatekeleza yale tuliyotumwa na Mheshimiwa Rais. Kwa mkoa wa Singida tulipata takriban bilioni 9 milioni 24 na laki sita. Wakuu wa wilaya walipokuwa wanaongea hapa bilioni 1 milioni 900, yawezekana tusipate picha ya mkoa mzima. Bilioni 9 si fedha ndogo, ni fedha nyingi. Tumejenga shule mpya takriban 12. Sasa hii kazi ukiambiwa ni ya local fundi, mimi mpaka ninashangaa kwamba hivi huyu ni mkandarasi gani? Ninaambiwa ni local fundis. Kwa hiyo kwa namna ya pekee kabisa niwapongeze sana mafundi wetu wa vijijini. Wameni mafundi wa kawaida wamefanya kazi hii ya kutukuka. Unaiona kabisa thamani ya fedha unapoangalia jengo, unaona thamani ya fedha. Kwa hiyo mafundi tunawapongeza sana, tunawashukuru, na huu ndio uzalendo. Ungejua kila mmoja ana mahali pake pa kuonyesha uzalendo kwa nchi yake. Sasa mafundi wameonyesha mahali hapa, lakini mafundi wa vijijini tuendelee kuwajengea uwezo, tuendelee kuwapa fursa ili waweze kuwa na finishing za aina hii.